Epuka kumpa mtoto vyakula hivi saba, ni hatari kwa afya yake. Ninakukaribisha katika chaneli yetu ya Fahari TV, lakini ninakusihi ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, tafadhali gusa maandishi yaliyoandikwa subscribe na kisha gusa alama ya kengele ku turn on notification ili uweze kupata taarifa ya video mpya zinazokuwa zimewekwa katika chaneli hii. Langu jina ninaitwa Francisco Masangwa. Mtoto aliyeko chini ya mwaka mmoja huwa na masharti makubwa sana hasa upande wa ulaji. Na mzazi usipokuwa makini kipindi hiki unaweza kumrundikia mtoto vyakula vingi ambavyo vinaweza kumletea madhara kwa baadaye. Wataalamu wa afya wamekuwa wakitoa maelezo ya muda sahihi mtoto kuanza kupewa chakula, lakini pia mpangilio mzuri wa namna ya kumpa mtoto chakula na maandalizi yake. Kwa wakati huu nakuletea vyakula ambavyo ni hatari kwa mtoto na stahili kabisa kulishwa kwenye ukuaji wake. Moja, samaki wenye madini ya zebaki. Mara nyingi samaki hawa hupatikana kwenye maji chumvi au baharini. Samaki wenye madini ya zebaki huathiri sana mfumo wa ubongo kwa watoto wadogo. Mfano wa samaki hao ni chuchunge, papa na dagaa wakubwa. Kitaalam inashauriwa badala ya kumpa mtoto samaki hawa ni vyema ukampatia samaki aina ya sangala au sato, maana wana mafuta ya asili ya omega 3 ambayo yatamsaidia kuwa imara na kuimarisha ubongo wake ambao utamfanya kuwa na akili. Mbili, mafuta ya kupikia. Mtoto mdogo hahitaji mafuta kwenye chakula chake, maana vyakula vingi anavyopikiwa huwa na mafuta ya asili, mfano mboga kama kuku, samaki na nyama. Inashauriwa endapo mzazi anataka kutumia mafuta kwenye chakula cha mtoto, ni bora akatumia mafuta ya alizeti, mzeituni au bata. Mafuta ya aina hii hayana madhara kabisa kwa mtoto aliye chini ya mwaka mmoja, maana humsaidia katika ukuaji wake na huimarisha afya na ubongo. Tatu, chumvi. Wazazi wengi wamekuwa na dhana kuwa chakula bila chumvi akiliki. Kumbuka mwanao ndio anaanza kujifunza ulaji polepole. Chumvi ina madini ya sodium ambayo ukizidisha sana kwa mtoto mdogo inaweza kumletea madhara makubwa kwenye moyo na akapata shinikizo la damu. Inaweza pia kuathiri moyo na figo. Kitaalam, chumvi haishauriwi kabisa kwa mtoto aliyeko chini ya mwaka mmoja, na kama mzazi akiamua kumwekea chumvi kwenye chakula chake basi aweke kidogo sana. Nne, maziwa ya ng'ombe. Maziwa haya hayana madhara kabisa, japo imekuwa ni kama mazoea kwenye jamii zetu kumpatia mtoto mdogo maziwa ya ng'ombe. Kiuhalisia maziwa haya yana protini nyingi ambayo kwa namna yoyote ile mtoto hawezi kuisaga kwa baadaye, inaweza kumsababishia madhara kwenye ini. Maziwa ya ng'ombe pia huwa na allergy kwa watoto. Kuna baadhi ya watoto akitumia maziwa haya utapika na kuharisha. Endapo utaona dalili hizi kwa mtoto, ni bora kuacha kabisa kumpa maziwa hayo, maana anaweza asiyatumie kabisa kipindi atakapojitambua. Tano, vyakula vyenye mafuta. Vyakula vyenye mafuta mengi sio vizuri kwa watoto. Wazazi wengi wanaamini kuwa vyakula vya kijanja kwa mtoto ni kama vile baga, chocolate, crisps, chips na vingine vingi vya aina hii. Wanadhania kuwa mtoto anatakiwa kulelewa kizungu zaidi, wanasahau kuwa vyakula hivyo vina madhara makubwa sana kwa mtoto. Kuliko kumlisha mtoto wako vyakula vya kizungu, ni bora ukampe vyakula vya asili kama viazi vitamu, miogo, ndizi na kadhalika, vitakavyomsaidia kwenye ukuaji wake na kumfanya awe na afya bora. Sita, sukari. Sukari nyingi kwa mtoto mdogo sio nzuri kiafya. Unapomwekea mtoto sukari nyingi kwenye chakula au kinywaji, tambua kuwa inaweza kumharibu meno au kumletea matatizo kwenye fizi, na endapo ikizidi sana, inaweza kumsababishia matatizo ya kisukari kwa baadaye. Badala ya kumrundikia mtoto sukari kwenye uji, unaweza kutumia ndizi badala yake. Chukua ndizi mbivu, isage, kisha weka kwenye uji ulioiva. Hapo uji wa mwanao utakuwa na sukari asilia. Saba, vyakula vya njugu. Vyakula hivi ni kama vile korosho, njugu na karanga, mahindi mabichi na vyakula vingine vinavyohusiana na hivyo. Mtoto mdogo akipewa vyakula hivi vinaweza kumkwama kooni au choo yake ikawa na shida, kwa sababu vyakula hivi mtoto mdogo hawezi kuvimeng'enya. Mzazi, endapo unahitaji kumpatia mwanao vyakula vya aina hii, ni bora kumsagia ili viwe laini. Mbali na vyakula hivyo, vingine ni asali, soya na vyakula vibichi na kachumbari. Vyote hivi huwa na bakteria ambao watoto wadogo hawana kinga ya kupambana na bakteria hao. Umewahi kujiuliza kwa nini watoto wengi huzaliwa wazima ila baada ya ukuaji wao wanaugua magonjwa mengi? Sababu kubwa ni hii: wazazi wengi hawatii maana vitu hivi vya msingi, badala yake hutaka kuwakuza watoto nje ya tamaduni na kuwalisha vyakula vya kizungu. Ndiyo maana unaona kuna tofauti mkubwa kwenye ukuaji, akili na kufikiri kati ya kizazi chetu na babu zetu.
Ni hayo machache kati ya mengi niliyokuwa nimekutayarishia kwa wakati huu, lakini ninakusihi ikiwa bado hujasubscribe katika channel hii, tafadhali gusa maandishi yale yaliyoandikwa subscribe na kisha gusa alama ya kengele ku turn on notification ili uweze kupata taarifa ya video pesa zinapokuwa zimewekwa katika channel hii. Langu jina naitwa Francisco Masangwa. Asante kwa kufuatilia Fahari Media na kutazama Fahari TV.